Salheri, ahlan wa sahlan wa marhaba. Leo ikiwa siku ya wapendanao, mimi nimependa kazi yangu na kukuandalia habari kemkem. Na miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia ni kwamba Bunge la Kitaifa limepitisha majina 9 ya mawaziri wateule. Inamaanisha kwamba 9 hao wataanza kuhudumu katika nafasi zao mbalimbali, licha ya Wakenya kutilia shaka viwango vya masomo vya baadhi ya mawaziri wateule. Naomba usakiri na ukae tutwe tupate vidokezo, halafu nikupakulia yaliyosheheni. Watu 8 waaga dunia huku 129 wakiathiriwa na ugonjwa wa kipindupindu Garissa. Wahadhiri wa vyuo vikuu kuandaa mgomo mwingine kudai haki yao. Bunge lapitisha majina 9 ya mawaziri wateule huku Wakenya wakitilia shaka baadhi yao. Na michezoni, baada ya kushushwa daraja, Vultures wajiandaa kurudi kwa kishindo katika ligi kuu ya Magongo. Hewala na shukran sana daima kuenzi na kuchagua KUTV Mizizi ya Habari. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Evelyn Lagat. Tunaanza na habari kuwa siku ya wapendanao almaarufu Valentine ni siku ambayo imeaminiwa kusherehekewa kote duniani ili kuwakumbuka wapenzi na kudhihirisha mapenzi. Kama ilivyo desturi, kila tarehe 14 mwezi Februari mwakani, wengi husherehekea kwa njia tofauti kama vile kuwanunulia maua au kuwapeleka wapenzi wao kustarehe katika sehemu maalum kuonesha mapenzi zaidi ya siku nyingine. Hapa nchini Wakenya nao pia hawakuachwa nyuma, kwani walijiunga na ulimwengu kudhihirisha siku hii, kila mmoja kwa njia tofauti.
Leo kumekuwa slow, kazi zenye zimepita imekuwa iko juu kidogo, lakini pia unajua watu bado tumetoka elections na nini, so biashara I think watu bado hawajarecover vizuri. Jioni watu wakitoka kazi, ukienda mahali mfurahie, ujifungie kwa nyumba, lazima mvinyo kidogo kama unatumianga.
Wamekesha hapa sasa. Mi nimeingia asubuhi, biashara imesonga, wanakucha kitoko, wengi kiasi, wanapungua. Hata kwa sasa mi naona mahali nipo kazi imeenda vizuri kitoko. Sasa lazima kama mimi niko na mpenzi wangu, lazima nimpende, kuna kitu nampelekea ile ya kuonyesha nampenda. Alafu na wale wanaichukulia ni siku kama ya kawaida, si ya kawaida, ni siku ya wapendanao. Hata kama nilikosana na yeye, ikifika siku kaa ya leo, mpaka ni msurprise afurahi.
Maafisa wa afya katika kaunti ya Garissa wamesema kuwa tayari watu 8 wamefariki huku wengine 129 wakiathiriwa na ugonjwa wa kipindupindu uliokurupuka katika sehemu hiyo majuma mawili yaliyopita. Maafisa hao wameamua kufanya kampeni za kuhamasisha wakazi hao dhidi ya ugonjwa huo.
Mbali na vilio vya njaa na ukame katika maeneo ya Garissa na viunga vyake ikiwemo Madogo katika kaunti ya Tana River, sehemu hiyo kame inashuhudia hali ngumu sasa hivi katika juhudi za kumaliza kipindupindu katika eneo hilo. Akizungumza na wanahabari huko Garissa, afisa mkuu wa afya Mohamed Farah amesema kuwa wale 129 waliofanyiwa uchunguzi na kupatikana na ugonjwa huo wametengwa katika sehemu moja katika hospitali ya rufaa ya Garissa ambapo wanapokea matibabu.
We had four cholera treatment centers that we established around the county. We had one in Hagarbol, we had one in Sankuri, we had one in PGH in Garissa, that's the major one, and we had a small one in Bura location.
Kwa mujibu wa Farah, kitengo cha afya katika kaunti ya Garissa kinajizatiti pamoja na wenzao katika kaunti jirani ya Tana River ambako inaaminika kuwa ugonjwa huo ulianzia.
And we have a triage center at the front of the PGH. There's a tent there. We do the triage, make sure they are positive with the RTD test, RDT test. Then we send to the CTC if they're positive with the cholera.
Hata hivyo, maafisa hao wa afya wamefanya kila juhudi kuhakikisha wamedhibiti maafa. Baadhi ya hatua walizochukua ni pamoja na kutibu chemchemi ya maji. Wakazi wa Madogo wanalazimika kufanyiwa uchunguzi wa kiafya kabla ya kuingia au kutoka Garissa ili kuzuia maambukizi zaidi ya kipindupindu.
We have a team that's out there, public health officers.
That's sensitizing the community, tell them what they need to watch, how they need to proper do a proper hygiene, like a proper hand washing, boiling the water. Some of the sources are contaminated water. And some of these eating areas, we discuss with our public health officers. They are monitoring closely on those areas. The areas that we suspect that might be so contaminated, we might close it.
Mamlaka katika eneo hilo yameamrisha kufungwa kwa vituo vyote vya mankuli, bucha na sehemu zote wazi za kupika na kuuza vyakula. Brian Itava, Mizizi Habari.
Katika sekta ya elimu ni kuwa wahadhiri wa vyuo vya umma kote nchini wanatarajiwa kuanza mgomo mwingine wakati wowote. Hii ni baada yao kukataa kuongeza Wizara ya Elimu muda zaidi wa kutekeleza mkataba wa 2017-2022. Haya yanajiri huku Waziri wa Elimu Balozi Amina Mohamed akiahidi kuhakikisha mageuzi yanatekelezwa kikamilifu katika sekta ya elimu.
Muungano wa kutetea maslahi ya waathiri UASU unatarajiwa kutangaza kuanza kwa mgomo wa waathiri wa vyuo vikuu vya umma nchini. Mwenyekiti wa muungano huo Constantine Wasonga amesema wizara ilikuwa imeomba hadi tarehe 21 ili kutoa nafasi ya mazungumzo, japo muungano huo hauko tayari kuongeza muda huo. Serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu iliahidi kulipa waathiri fedha zao kufikia tarehe 12 mwezi huu, japo hadi kufikia sasa haijatimiza ahadi yake. Haya yanajiri huku utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu kwa wanafunzi wa chekechea ukionekana kukumbwa na changamoto si haba katika kaunti ya Kisii. Mkurugenzi wa elimu katika kaunti hiyo Omingo Makori akiorodhesha masuala yanayolemaza utekelezaji wa mtaala huo.
Especially our teachers are lacking the curriculum designs for them to be able to implement and prepare well as they teach learners in their respective teaching stations.
Lakini waziri wa elimu Balozi Amina Mohamed ameahidi kuhakikisha mageuzi yanayotekelezwa katika sekta ya elimu yakilenga kuinua viwango vya elimu yanafanikishwa.
For me, there's no greater privilege than the responsibility that has been entrusted on our ministry, the Ministry of Education, to impact the lives of millions of children.
Mohamed aliyezungumza alipozuru kituo cha hesabu, sayansi na teknolojia amesema atashirikiana na viongozi wengine kuendeleza mageuzi yaliyoanzishwa katika wizara hiyo. Waziri huyo amewataka wafanyikazi katika wizara ya elimu kuongeza juhudi zao ili kuhakikisha mfumo wa elimu unawafaidi zaidi wanafunzi. Victor Nabiswa, KUTV.
Tukielekea bungeni ni kuwa Bunge la Kitaifa limepitisha majina 9 ya mawaziri wateule ambao walipitishwa na kamati ya uteuzi, licha ya Kenya kutilia shaka viwango vya elimu vya baadhi ya mawaziri wateule.
Baada ya bunge la kitaifa kuahirisha kuwasilishwa kwa ripoti ya kupiga msasa watu 9 walioteuliwa katika baraza la mawaziri na Rais Uhuru Kenyatta, hii leo bunge la kitaifa lilijadili ripoti hiyo ya kamati ya uteuzi inayoongozwa na Spika Justin Muturi katika kikao cha bunge Jumatano, huku wabunge wa NASA wakisusia kikao hicho kwa kutaja kuwa hawakubaliani na uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta.
Terms and conditions by the Kenyan people, Mr. Speaker.
Inadaiwa kuwa Richard Achesa ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa michezo hakufika shule ya upili na inasemekana kuwa alifika darasa la 7.
Majority leader is roaming around in town, Mr. Speaker, with four cars, Mr. Speaker, which belong to this parliament, Mr. Speaker. And minority leader of this parliament is footing, Mr.
Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale, hata hivyo, aliomba bunge hiyo ya kitaifa kupitisha kuteuliwa kwake.
Speaker, is on.
You have mentioned him.
Ripoti hii ikipitishwa na bunge la kitaifa, hivyo basi Rais Uhuru Kenyatta atawaidhinisha rasmi kuhudumu katika baraza la mawaziri.
Mr. Speaker, what is the problem today with the choice of words, Honorable Junet?
Ilitarajiwa kuwa bunge hilo halitaleta tashwishi yoyote kuhusiana na uteuzi wa rais katika baraza kamili, kwani hapo jana Rais Uhuru Kenyatta alikuwa na kikao na wabunge wa Jubilee kuwaeleza kupitisha orodha hiyo jinsi ilivyo. Irene Mwangi, KUTV.
This is now our speaker.
Mtazamaji, taarifa hiyo kutoka bungeni inanipa fursa ya kwenda mapumzikoni. Tunarejea hivi punde na habari zaidi.
Hold me close till I get up.
Hey, what's up, guys? It's the trendsetter at XTNDela. Make sure that you catch me this Thursday at exactly 8:30 p.m. with Anki Doris on Beyond Limits Show. The craziest, biggest, most amazing show. Come and listen to my story, get inspired, get motivated, and get to know where I come from and what actually drives me. Hope to see you guys on Thursday. Remember, 8:30 p.m., KUTV, Beyond Limits.
Till my shadow turns to sun rays, and
Karibu tena mtazamaji, tuendelee kupashana. Tukisonga mbele ni kuwa hatima ya Peter Munya na Ukur Yatani imo mikononi mwa maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC. Wawili hao wanakabiliwa na madai ya ufisadi ambayo spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi anasema hajathibitishwa kuwazuia kuhudumu katika baraza la mawaziri. Kuteuliwa kwa Kihara Kariuki kuwa mwanasheria mkuu kumezua hisia tofauti baada ya Githu Muigai aliyehudumu kwa miaka 6.5 kujiuzulu. Wakati huo huo, Rais Kenyatta amemteua Kennedy Ogeto kuhudumu katika nafasi ya mshauri wa masuala ya kisheria, huku Njee Muturi aliyeshikilia wadhifa huo akiteuliwa kuwa naibu mkuu wa wafanyikazi wa serikali. Aidha, rais amependekeza wakili Abdikadir Mohamed kuhudumu kama balozi wa Kenya nchini Korea Kusini. Shirika la mitindo la Umoja wa Mataifa litaandaa kongamano la kitamaduni katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa Nairobi kuanzia tarehe 29 hadi tarehe 2 mwezi wa tatu. Baada ya mwaka huu ni kujivunia urithi wa kitamaduni, kuwa na malengo ya kufanikisha kutimiza maendeleo endelevu. Wanafunzi wa vyuo vikuu wanahimizwa kujisajili kabla ya tarehe 16 mwezi huu.
Shirika la Umoja wa Mataifa wa Kenya Model ni shirika lililoanzishwa mwaka wa 2000 na Ronald Osumba ambaye alikuwa mgombea mwenza wa urais wa mwanasiasa Peter Kenneth katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2013. Mark Christian, katibu mkuu wa Model UN wa Chuo Kikuu cha Kenyatta, anatambulisha shirika hilo.
In that connection, in that networking process that we get to know people, we get to have job opportunities, internship opportunities. You meet people in different level, in different career paths.
Wanafunzi wa vyuo vikuu mbalimbali wanashauriwa kuhudhuria mkutano huo ili kupewa motisha na kuwa kielelezo katika jamii.
You are interested in diplomacy, but maybe you have a hobby, maybe in music, and then you find someone who does maybe music while you're there. You come across many other people who are interested in other areas, so you build your network well, and in that it does help you in the future.
Kwa mujibu wa ratiba yao, mwisho wa usajili mtandaoni utakuwa Februari 16, siku ya Ijumaa. Irene Jahenda ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 katika Chuo Kikuu cha Kenyatta na ni miongoni mwa wale watakaohudhuria mkutano huo.
Through MUN, you are able to be built as a leader. Also, communication skills are also built there, and negotiation skills. You are able to talk to people nicely and convince them your way.
Kwa mujibu wa katiba mkuu wa shirika la Kenya Model UN, vijana watakaohudhuria watafaidika pakubwa. Hili litakuwa kongamano la 17 tangu shirika hili kubuniwa takriban miongo miwili iliyopita. Naomi Okere, KUTV.
Nje ya mipaka yetu ni kuwa polisi nchini Israel wamesema kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo anafaa kushtakiwa kwa madai ya ufisadi. Katika taarifa waliotoa wamesema kwamba wana ushahidi wa kutosha kumtia hatiani. Akizungumza kupitia runinga ya kitaifa nchi hiyo, Netanyahu amesema madai hayo hana msingi wowote na ataendelea kuwa waziri mkuu.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya Netanyahu inatupa fursa nyingine ya kupiga tama la maji. Tutarejea hivi punde, endelea kutazama KUTV.
Education is not there as something to learn for personal growth. It's about getting your papers and moving on.
Papers
And you can't look at it that way. I mean, school, education programs, workshops exist to help benefit the person to grow.
Yeah. Call people for sessions, workshops, you'll find just a few people.
It's a pity that way, because you find that once people get into maybe doing a project or two, they already consider themselves veterans.
It's a new look and a new feel for the same great mashup show you have watched and enjoyed for the past 7 seasons. We spice things up in season 8, and I guarantee you nothing but pure entertainment as we highlight the glam in the fashion industry, local gigs, and mammoth concerts.
Let's go! Go! Go!
Not forgetting, you get to know your celebrities better.
What up, party people?
Eric Omondi hapa.
It's Nyanya.
Be sure to catch up with me, Faith Miner, every Wednesday at 7:30 p.m. right here on KUTV, so that we mash up all things entertainment.
Apasionada todo el tiempo.
There's something that can help you bear things a lot more easier.
What do you mean?
You have a visitor.
I have a visitor?
Please come in.
You're free to do whatever you want with your life, Elena. But don't include Chavita in your plans because I won't allow it.
Estrelita. Daddy, Coral, Coral, it's Coral, Daddy, Coral, Coral is out there. What? It's Coral, she's still alive. Coral is alive.
Nalia mimi yatima, nimeshateseka sana, sina wa kunitazama, sio baba wala mama.
Rahman ya Rahman, saidni ya Rahman.
Mola umenikirimu hapa katika dunia, ukanipa na elimu na haki kuitambua.
Buffalo soldier,
dreadlock Rasta. There was a buffalo soldier.
No woman no cry.
No woman no cry.
Here comes trouble, here comes the danger. Welcome the Savior, welcome the Rasta.
Turn it up, it's your favorite song.
Rock and come into this vibration.
Turn your lights down low.
Karibu tena mtazamaji, na sasa tunaingia viwanjani. Tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka huu, timu ya mpira wa magongo ya Chuo Kikuu cha Kenyatta almaarufu The Vultures ilishushwa daraja baada ya kupoteza mechi yao ya mwisho kwa bao 1 bila jibu mikononi mwa timu ya Chuo Kikuu cha KCA. Timu hii kwa sasa inajiandaa kushiriki ligi ya daraja la pili ikiwa makini kuwahi nafasi katika ligi kuu msimu ujao. Mwanahabari wetu Peter Mwaura aliwatembelea katika eneo lao la kufanyia mazoezi na kutuandalia makala yafuatayo.
Uwezo wa kupaa juu zaidi hadi maeneo yenye usambazaji mdogo wa hewa ya oksijeni ni baadhi tu ya sifa zinazotunukiwa tai. Sifa hizi zikikosa kuandamana na tai anayeishi takriban kilomita 19.3 kutoka mji wa Nairobi, ikiwa ni timu ya chuo kikuu cha Kenyatta almaarufu The Vultures.
Tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka huu, katika mechi ya debi ya barabara ya Thika kati ya The Vultures na timu ya chuo kikuu cha KCA, Vultures ilipoteza mechi hiyo kwa bao moja bila jibu na kushushwa daraja kutoka ligi kuu ya mpira wa magongo. Vultures ilimaliza katika nafasi ya 15, hivyo basi kujisitiri na tiketi ya kushiriki ligi ya daraja la pili. Kutana naye Nahodha Mandela, kiongozi wa kundi la tai hawa.
I cannot blame my players. I cannot blame anybody. We played out our best, but it's like they wanted it more than we wanted it. Because actually, all of us were fighting for relegation. If at all they lost, they could have been relegated. And unfortunately, we lost, so we are relegated. The team played so well. We gave out our best. Everybody gave out his best, but unfortunately, they won it. Actually, they won just 1-0.
Mandela anaamini kuwa ukosefu wa mazoezi ya kutosha ulichangia pakubwa kwa kusababisha The Vultures kushushwa daraja, kando na ukosefu wa hela na vifaa vya kufanyia mazoezi.
We have to make one thing clear. In university, in Kenyatta University, our main aim, our main reason for coming here is studies. And I will tell you, all these players, there's no single player who is under scholarship for sports. But you go to Strathmore, everybody who's playing hockey is under scholarship. So to them, coming to the field to train is like it's a mandatory. But when you come to Kenyatta University, coming to the field is just out of passion and love for the game.
Sio timu nyingi zimefaulu kurejea kwenye ligi kuu baada ya msimu mmoja katika ligi ya daraja la pili, hii ikiwa ni katika michezo tofauti, lakini Mandela ana imani Vultures itaandikisha historia itakapofuzu kurejea katika ligi kuu ya mpira wa magongo msimu ujao. Huku chuo kikuu cha Kenyatta kikimkaribisha Profesa PK Wainaina kuwa naibu chansela, ni mwamko mpya kwa timu hii inayoamini ikipewa fursa ya kuzungumza na Profesa Wainaina, utashi wao utashughulikiwa.
We really need to talk to him. Not entirely as this team alone, but entirely as the Kenyatta University sports fraternity. Okay, for my team, I would really request that he gets us some equipment, the hockey sticks, the playing boots.
Kwa sasa The Vultures haina vifaa vya kufanyia mazoezi vya kutosha, lakini wanaimani uzoefu wao katika ligi kuu utawafaidi sana katika safari yao ya kuwahi nafasi katika ligi kuu.
First of all, I'm very, very sorry. It was so unfortunate. We didn't fight enough as you guys expected. But one thing is for sure, we are going to bounce back.
Peter Mwaura, KUTV Michezo.
Mlinda lango wa timu ya wanawake ya mpira wa magongo Cynthia Onyango ndiye mchezaji bora mwezi Januari kulingana na shirikisho la wanahabari wa michezo SJAK. Onyango aliwashinda Ryan Randiek na Sneha Kontecha wa tenisi na mwanandondi Nick Okoth na kuwa mchezaji wa saba kupewa tuzo hiyo. Alipigiwa kura na jopo la wanahabari baada ya kuibuka mlinda lango bora katika michuano ya kombe la Afrika iliyoandaliwa nchini Ghana. Onyango aliweza kufunga mabao matatu pekee katika msimu 2017-2018 na kuipa timu yake ushindi wao wa 20.
This is even a challenge, so I have to work even harder to keep shining. And this means a lot to my teammates, you putting us in the limelight and Telkom as a team and making us known. It means a lot to us.
Aliyekuwa bingwa wa mbio za mita 400 kuruka viunzi Nicholas Bett anatarajiwa kurejea mashindanoni huku akitarajiwa kushiriki jaribio la kitaifa la mashindano ya Jumuiya ya Madola.
The stadium with the drama going on in the long jump. These are the
Mwanariadha wa mbio fupi Nicholas Bett atakuwa akirejelea kwenye mashindano baada ya kukaa nje kwa muda akiponya jeraha. Bett anatarajiwa kushiriki jaribio la kitaifa la kusaka kikosi kitachowakilisha Kenya kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola. Jaribio hilo limepangiwa kufanyika tarehe 16 mwezi huu katika uga wa Kasarani.
down on at the moment. A little bit slow from Boniface Tumuti, the Kenyan.
Mwanariadha huyu amekuwa akifanya maandalizi yake katika nchi ya Afrika Kusini katika kipindi cha miezi miwili. Bett aliingia kwenye vitabu vya historia katika mwaka wa 2015 baada ya kuwa Mkenya wa kwanza kushinda nishani ya dhahabu kwa mbio za mita 400 kuruka viunzi katika mashindano ya mbio za dunia jijini Beijing. Hata hivyo, alishindwa kutetea taji lake mwaka jana huku akiuguza jeraha la miguu.
Zaidi ya wanariadha 250 wamealikwa na shirikisho la riadha nchini kushiriki jaribio hilo. Mashindano ya Jumuiya ya Madola itafanyika tarehe 4 hadi tarehe 15 Aprili mwakani. Samson Jura, KUTV Michezo.
Manchester City wako hatua moja mbele baada ya kuwadhalilisha Basel nyumbani kwao mabao 4-0. Upande mwingine, Tottenham Hotspur ilitoka nyuma na kulazimisha sare.
Manchester City waliendeleza mfululizo wa matokeo bora baada ya kufunga Basel 4-0 na kuimarisha nafasi za kufuzu robo fainali ya mashindano hayo.
Manchester City and Gundogan, oh, that's a clever header on the near post.
Gundogan aliwafungia City mawili, naye Kun Aguero na Bernardo Silva wakafunga moja kila mmoja.
Now Bernardo Silva, and the goalkeeper's made a mess of that as well.
Mabao hayo manne ugenini imewaweka City katika hali nzuri, huku Basel ikiwa na kibarua kigumu katika mkondo wa pili wa mechi hiyo utakaocharazwa mwezi ujao.
In space as well.
Regresará la mejor competición del mundo.
Kwingineko, mambo yalienda mrama kwa Juventus baada ya kuachilia uongozi wao wa mabao 2-0 na kuwapa Tottenham fursa ya kutoka nyuma na kulazimisha sare ya magoli 2-2. Timu zote zilikuwa na nafasi ya kumaliza mechi mapema, huku Higuain akipoteza penalti.
Puede acabar Hugo Lloris hacia la pelota el argentino, hacia el balón el Pipa y va el golpeo al larguero.
Matokeo haya yanaipa Tottenham mkono wa juu kwa mabao ya ugenini wanapojitayarisha kwa mkondo wa pili ugani Wembley.
Extremos de este primer tiempo.
Katika mechi za leo, vigogo wa ligi ya Ufaransa PSG watacheza dhidi ya mabingwa watetezi Real Madrid ugani Bernabeu. Hii itapelekea mshindi wa Ballon d'Or Cristiano Ronaldo kushindana na mchezaji mghali mno duniani Neymar, wote wakijaribu kufuzu kwenye robo fainali. Liverpool nao watacheza dhidi ya FC Porto wakitazama kumaliza matokeo duni katika safu ya kimataifa. Nikiripotia KUTV michezo, mie ni Kelvin Kioni.
Mtazamaji, ligi hiyo ya mabingwa ndiyo inanipa fursa ya kufunga dema la merkebu ya Mizizi ya Habari. Kuna nyani wa aina mbili katika maisha. Kuna nyani wanaokaa juu ya miti na kuna wale wanaokaa chini ya miti wakiangalia walio juu. Jiulize wewe ni nyani wa aina gani? Ni yule anayekaa juu kwenye mti ama chini? Wana usiku mwanana, tukutane juma lijalo. Naitwa Kaka Okello Kevin na mfasiri wetu ni Evelyn Lagat. Alam.